Kuhakikisha changamoto zilizoko kwenye jimbo hili na majimbo mengine.
Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amepongeza kasi kubwa ya ajabu ya viongozi wa majimbo katika mwelekeo wao wa kuondosha kero zinazowakabili wananchi katika maeneo yao. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na wana CCM na wananchi wa jimbo la Chumbuni hapo uwanja wa michezo wa Msumbani katika mkutano wa hadhara wa shukrani baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Amesema hilo ni jukumu kubwa lililobebwa na viongozi hao likilenga kwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Akizungumzia suala la utekelezaji wa majukumu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8, Mheshimiwa Hemed Suleiman aliwataka wananchi kumvumilia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiendelea kupanga safu ya uongozi. Akimkariri Dr. Hussein kutokana na kauli zake za kupanga safu, Mheshimiwa Hemed alisema zipo changamoto zilizokuwa zikikwaza utendaji wa serikali ikiwemo kero ya rushwa, uzembe na ubadhirifu alizokusudia Rais wa Zanzibar kuziondosha.
Muendelee kumvumilia na maamuzi magumu atakayoyatoa. Maamuzi hayo hayamlengi mtu wala hamtafuti mtu. Anachokifanya ni kuleta nidhamu ya fedha ya serikali. CCM oye! Tunachokitaka, hata kama ni shilingi moja ya serikali iheshimiwe. Hata kama ni shilingi moja fedha ya serikali itumike kwa wananchi wote. Hicho ndo ambacho anakifanya Dr. Hussein. Kwa hiyo anasema mumvumilie katika kipindi hichi, na anaamini baadaye mtamuelewa na mambo yatakwenda vizuri na kazi hii itafanyika, na hizi changamoto hizi tunazozipigia kelele tutazitatua na kuhakikishieni haraka iwezekanavyo.
Wakielezea mikakati ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ndani ya jimbo la Chumbuni, mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Miraji Hamis Musa na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Usi Salum Pondeza walisema zipo changamoto kadhaa zitakazoshughulikiwa na uongozi wa jimbo hilo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika mkutano huo, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alikabidhi vyarahani 162 vilivyotolewa na viongozi wa jimbo la Chumbuni wakati wa kampeni za uchaguzi walipoahidi kuwajengea mazingira bora wananchi katika masuala ya ujasiriamali. Vyarahani hivyo vilikabidhiwa kwa mabalozi 120, umoja wa kina mama wa kuhifadhi Qur'ani, jumuiya ya vyuo vya Qur'ani, wananchi wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na umoja wa vijana, vikiwa na thamani ya shilingi milioni 59.7. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.